Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Hakika kweli, hakika kweli, tujiandae, tujiandae. Hakika kweli, tusonge mbele. Hakika kweli, hakika kweli, tusijechoka, tusijechoka, twende sote Sayuni. Hakika kweli, hakika kweli, tujiandae, tujiandae. Hakika kweli, tusonge mbele. Hakika kweli, hakika kweli, tusijechoka, tusijechoka, twende sote Sayuni. Pararara, param, pam, parara, pararara, param, pararara, param, twende sote Sayuni. Pararara, param, pam, parara, pararara, param, pararara, param, twende sote Sayuni. Mji huo wa pekee umeandaliwa juu. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Mji huo wa pekee umeandaliwa juu. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Hakika kweli, hakika kweli, tujiandae, tujiandae. Hakika kweli, tusonge mbele. Hakika kweli, hakika kweli, tusijechoka, tusijechoka, twende sote Sayuni. Hakika kweli, hakika kweli, tujiandae, tujiandae. Hakika kweli, tusonge mbele. Hakika kweli, hakika kweli, tusijechoka, tusijechoka, twende sote Sayuni. Pararara, param, pam, parara, pararara, param, pararara, param, twende sote Sayuni. Pararara, param, pam, parara, pararara, param, pararara, param, twende sote Sayuni.
Yesu apenda wakubwa kama we. Wewe ruka, ruka, simama, heye, twende, hoya, ah, tembea, tembea, kimbia, simama ka, simama ka,
Simama, ruka, ruka, ruka,
simama ka.
Na mimi natamani nikaruke na Yesu kandege kadogo anaruka angani, na mimi natamani nikaruke na Yesu. Ruka, ruka, ruka,
Jiweke juu ya hivyo wengine juu yake. Basi. Haya, nenda. Amina.
Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kutuwezesha Dorcas Mwenge kuja kwenye kituo hiki cha Wezesha. Tumekuja kwa ajili ya huduma.
Amen.
Maana hata huyu Dorcas alifanya huduma hizi.
Amen.
Kuhudumia watu ambao walikuwa na mahitaji mbalimbali. Na sisi tumekuja kwenye kituo hiki kwa ajili ya huduma ya watoto wako wanaokaa hapa.
Amina.
Lakini na mama anayewahudumia. Baba, tumekuja na ulivyotuwezesha kuja navyo.
Amina.
Ukavibariki, na kupitia huduma hii endelea kumfungulia mama na watoto hawa ili aweze kuletewa ni huduma mbalimbali ambazo zitawezesha kituo hiki na watoto hao kuendelea kupata huduma na mahitaji muhimu ya kila siku. Lakini bariki wote waliotoa, maana sisi tumekuja wawakilishi.
Ndiyo.
Kuna ambao hawakufika lakini wametoa mkono wako kwa wahitaji.
Amina.
Ukawabariki pia.
Amina.
Lakini na sisi wawakilishi tubariki. Huduma inayoenda kuendelea hapa ukaibariki. Lakini mwisho wa siku utukufu ukakurudie Mungu wa mbinguni. Tunapoanza huduma hii, anza nasi lakini maliza nasi, maana tumeomba katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Basi kwa kufungua kipindi chetu hiki ambacho tumekianza, nafikiri tunakwenda na muda. Nipende kuwakaribisha kwanza kwaya ya Women of Faith. Miti ya yumba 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 yumba, miti ya yumba yumba, Mungu ni pendo. Maua ya inama inama inama, maua ya inama, Mungu ni pendo. Ndege waruka ruka ruka ruka, ndege waruka ruka, Mungu ni pendo. Tuweze kufanya kazi yako, kwani muda ulio nao ni mfupi sana. Bwana, tupe nguvu zako tuweze kufanya kazi yako, kwani muda tulio nao ni mfupi sana.
Hakika, hakika,
hakika. Bwana, tupe nguvu zako.
Hakika, hakika,
hakika. Peke yetu hatuwezi.
Hakika, hakika,
hakika. Bwana, tupe nguvu zako.
Hakika, hakika,
hakika. Peke yetu hatuwezi. Maagizo yako kwetu, tuwajali wahitaji kweli, wafiwa, wagonjwa na wafungwa, kazi ya tungoja. Maagizo yako kwetu, tuwajali wahitaji kweli, wafiwa, wagonjwa na wafungwa, kazi ya tungoja.
Hakika, hakika,
hakika. Bwana, tupe nguvu zako.
Hakika.
Hakika. Peke yetu hatuwezi.
Hakika. Hakika.
Hakika. Bwana tupe nguvu zako.
Hakika. Hakika.
Hakika. Peke yetu hatuwezi. Sisi ni nuru ya dunia, tena ni chumvi ya dunia. Tuangaze tena tukole, Bwana tuwezeshe. Sisi ni nuru ya dunia, tena ni chumvi ya dunia. Tuangaze tena tukole, Bwana tuwezeshe.
Hakika. Hakika.
Hakika. Bwana tupe nguvu zako.
Hakika. Hakika.
Hakika. Peke yetu hatuwezi.
Hakika. Hakika.
Hakika. Bwana tupe nguvu zako.
Hakika. Hakika.
Hakika.
Peke yetu hatuwezi.
Sio kwa hiari yangu. Ingekuwa kwa hiari yangu mimi nisingechagua kuwa hapa, lakini kwa kushurutishwa hivyo, namshukuru Mungu kwamba amenishurutisha katika kufanya hiki. Kwa hiyo sifanyi kwa kulaumu, wala sifanyi kwa kulalamika, wala sifanyi kwa kufanyaje. Nafanya kwa sababu najua Mungu amekusudia. Ana watu wengi sana. Alafu nasema nimeenda mpaka nimefika mahali hata hela sina. Sasa hata wakati ule nina hela, yani sikuzitumia kwenye kazi hii. Alafu sasa wakati imefika naomba shilingi 100, naomba shilingi 50,000, basi naomba hapo shilingi 10,000. Nimekwama kabisa. Ndio niko kwenye ministry hii. Lakini najua kwamba mwisho wa siku haitakuwa ni mimi nimefanya, itakuwa ni Mungu amefanya, kwa sababu mimi sina chochote cha kufanyia. Karibuni sana na nawashukuru sana. Sasa hivi nina watoto 13. Watoto hawa 13, tuna mmoja ambaye ana cerebral palsy, na huyu mwenye cerebral palsy yeye anaishi nyumbani kwangu kwa sababu kuna shule anaenda pale Bunju. Kwa hiyo inabidi akae na huyu mama pale kwangu kwa ajili ya rahisi kuchukuliwa kupelekwa shuleni. Lakini ni mtoto ambaye tuko naye. Tuna mtoto mmoja ambaye pia haongei, huyo pale, lakini anaelewa. Lakini tuna watoto wawili pia ambao tunawatunza kwenye familia zao. Tumeenda pia hivyo kwa sababu tumegundua katika jamii inayotuzunguka wako wengi ambao hawana chakula, wako watoto wengi wanaenda hawana uniform, hawana hiki, hawana hiki. Kwa hiyo wale ambao hatuwezi kukaa nao kwenye setting hii, tunawahudumia mahali walipo, kwa maana ya kuwapa mahitaji ya shule, kuwapa chakula, kuwapa mavazi, kuwapa viatu, kuwapa vitu vyote wanavyohitaji, lakini wakiwa kwenye familia zao. Haya, asanteni sana, karibuni sana. Mimi mwenyewe yani sina namna ya kueleza zaidi, nimefurahi sana.
Amina.
Asanteni sana, karibuni tena.
Amina. Asante. Jamani, mtaona ni jinsi gani ambavyo dada Esther anatumika katika kazi ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani kwa namna ambavyo Mungu alimchagua kwa kazi hii, nimpongeze sana.
Amen.
Na utaona jinsi gani changamoto anazopitia, lakini anaweza kusimama ni kwa sababu Mungu tu yuko pamoja na yeye. Tuendelee kumwombea. Sawa, lakini dada Esther tulianza hatukupata utambulisho kidogo. Nilitoa katika utambulisho kidogo hata kwa wafanyakazi wako, na mimi nitatoa utambulisho kidogo kwa watu ambao nimeambatana nao.
Alafu tutaendelea.
Mimi naitwa Esther Abayo, na wengi mnanifahamu. Kuna jina pia linaitwa Mama Warioba, lakini nimeona tu niendelee na jina langu la Esther Abayo, maana sasa kuanza kubadilisha jina saa hizi inakuwa si. Mimi ni mkurugenzi wa Wezesha Heartland Tanzania, lakini tunaye mama huyu. Mama naomba usimame wakufahamu, mama watoto wengi.
Amina.
Huyu mama anaitwa Krenia Shadrack.
Amina.
Ni mama anayempenda Mungu. Watoto hawa mkitaka kusikia wanavyovijua pia mtashangaa.
Amen.
Lakini kazi hiyo yote imefanywa na huyu mama.
Amina.
Ni mama anayewapenda watoto. Siku nyingine alinitishia hapa kama nataka kuondoka, nilijisikia kama nataka kuzimia. Ikabidi nitafute namna ya kumfunga kamba aendelee kubaki, kwa sababu nilikuwa naona akiondoka hapa mimi nafanyaje sasa?
Utamwombea tu.
Maana nitakuwa sina namna ya kufanya. Kwa hiyo ni mkono wangu ulio hodari ambao yani hata nikisafiri sina hofu, najua yupo mama.
Amina.
Kwa hiyo mnapoomba pia muombee, anahitaji hekima, anahitaji kuwa na busara, anahitaji kuwa mvumilivu, kwa sababu hii kazi usipokuwa mvumilivu huwezi kuifanya.
Amen. Amen.
Lakini nina mtu mwingine pia anaitwa Sijari Kiimbe. Yuko wapi?
Yeah.
Ha? Yuko na yule mtoto mwenye cerebral palsy. Yeye ananisaidia kwa ajili ya huyo mtoto, lakini pia anaishi na huyo mtoto kule nyumbani kwa ajili ya urahisi wa kupata huduma hasa kule. Alikuwa mbaya sana, alikuwa ananyoka kama mti. Unaelewa? Yaani amenyoka kama mti mkavu kabisa. Siku hizi katika kwenda huko shule wanafanya mazoezi, wanafanyaje, angalau anaonekana kama mtu. Ni mkubwa hapo unapomuona, na zaidi ya karibu miaka 12. Lakini bado anaonekana kama mtoto. Lakini ni binadamu, yu pumzi ya Mungu iko ndani yake. Kwa hiyo anahitaji kutunzwa tu kama watoto wengine wanavyotunzwa. Lakini hapa wakawa watoto tuna kaka mkubwa. Kaka mkubwa simama. Huyu ndiye kaka mkubwa. Huyu anaitwa William, yuko darasa la 3, amechelewa kuanza shule lakini anafanya vizuri.
Amina.
Katika semester iliyopita alikuwa wa kwanza darasani kwake kati ya watoto 100 na ngapi?
Amina.
Ha?
110.
Aha, yeye alikuwa wa kwanza.
Amen.
Nikamuuliza unataka zawadi gani? Akasema bibi ninunulie saa. Saa yako iko wapi? Hujaivaa leo?
Amina.
Akaniambia bibi ninunulie saa, basi nikampa saa kama zawadi ya kufanya vizuri.
Sana.
Anafuata mwingine, yeye anaitwa nani? Anaitwa Justin. Yule na yule ni mtu na mdogo wake. Wanashare mama, lakini baba ni tofauti.
Okay. Amina.
Ni mtu na mdogo wake, amezaliwa na mama mmoja. Yule ana miaka 13, huyu ana miaka 11.
Okay.
Anafuata yule anaitwa Mr. Kalolo. Mr.
Wow.
Kalolo simama. Huyo Mr. Kalolo hapa tunamuita waziri mkuu. Kwa sababu akivaa suti bwana ni waziri mkuu.
Eh? Amina.
Kwa hiyo huo tunamuita waziri mkuu.
Sasa.
Yeye yuko darasa la kwanza.
Amina.
Alafu hapa tuna B, tuna P. P, hebu simama. Simama basi P.
Wow.
Huyu P ndiye mtoto wetu mdogo kuliko wote.
Uh-huh.
Yeye anaitwa Pendo.
Uh-huh.
Pendo Ali. Yeye hajaanza shule.
Ah.
Aha, mwingine nani?
Pale
Simama.
mbona umekaa huko nyuma?
Huyu anaitwa Daniel. Unajua Daniel alikuwa nabii? Hivi alikuwa amenyong'onyea nyong'onyea hivyo kweli?
Ah, hajanyong'onyea.
Hapana. Huyu anaitwa Daniel. Yeye Daniel yuko darasa la 3.
Amina.
Naye tuko naye hapa nabii, lakini nabii ambaye hajachangamka sana kama nabii.
Atachangamka tu.
Yule anaitwa Titagisha Mungura, wana kaka yake. Simama.
Kaka simama.
Ehe, unaona una sura moja.
Sura nzuri
Sana kama za Kimbulu hivi.
unaona, huyu yule ndiye mkubwa, huyu anafuatia. Mama yao ni mmoja, baba yao ni mmoja. Stori yao ni ndefu, wala si wa kusimulia.
Ndefu.
Haya, kaeni. Ehe, huyu anaitwa Specioza. Huyo ndiye dada mkubwa.
Ah, wow.
Dada mkubwa yuko darasa la pili, na yeye amechelewa kidogo kuanza shule, lakini yuko darasa la pili, anaendelea vizuri, anatamani kuwa daktari.
Amina. Amina.
Titagisha yeye amesema anataka kuwa mama mchungaji.
Amina.
Sijajua mama huyo mchungaji atakaye kuja, lakini yeye anajiandaa kuwa mama mchungaji.
Wow. Mama mchungaji. Wow.
Huyu hapa anaitwa Ashfaina.
Simama. Asikii.
Simama.
Anasikia? Ah.
Kusikia anasikia na anaelewa, lakini ana changamoto ya kuongea.
Ah. Ongea.
Huyu ndiye mtu wetu wa kwanza kufungua naye kituo. Kabla tujapata mwingine yoyote, huyu ndiye alikuwa mtu wetu wa kwanza, alihamishwa kutoka kwenye kituo kingine akawa ameletwa hapa. Huyu ni mtoto ambaye alikaa na mama kwa wiki moja, mama akawa ameondoka.
Muda mrefu.
Kwa hiyo akalelewa kwenye kituo akiwa na hiyo wiki moja mpaka leo. Baba hatujui aliko, wala familia hatujui waliko, lakini ni mtoto wetu anaendelea vizuri, yuko kwenye ile elimu maalum na ana changamoto zingine za kumfanya asifanye vizuri sana, lakini ni wa kwetu, ni kama watoto wengine na tunampenda kama tunavyo.
Amina.
Ana smile huyo.
Yes.
Ana smile, unaona? Akismile, akitoka huko akismile, hata kama ichoka, hiyo smile tu inakutia nguvu.
Ndio.
Ana smile nzuri sana. Kwa hiyo hawa ndio watoto tulionao.
Yeah.
Wale walioko kule, mwingine anaitwa Zainabu, mwingine anaitwa Pili. Ni watu wa jamii ya watu wa hapa, jamii ya Kiislamu.
Amina.
Lakini nao tunaenda nao hivyo polepole. Tumeanza kuzungumza habari ya Yesu anayeokoa.
Yes. Amen.
Kwa hiyo huwezi kujua nini kitatokea baada ya hapo.
Amina. Amina.
Kwa sababu pia tunapotoa huduma hii huendi moja kwa moja kwamba anataka kunibadilisha huyu. Unaenda aone mwenyewe kwamba yupo huyu anayefanya tofauti, iwe tofauti na watu wengine, atafute kumjua ni nani huyu ambaye yuko nyuma yako, lakini sio kuenda moja kwa moja na kumwambia hata Yesu hakufanya hivyo. Aliwapa mahitaji yao, alafu walipompenda akasema fanya nini? Nifuate.
Asante. Amina. Basi nashukuru sana kwa utambulisho huo, nami nitambulishe watu nilioambatana nao.
Asanteni sana.
Kwa majina mimi pia naitwa Nakundwa Malia, ndio kiongozi wa Dorcas kwa mwaka huo wa 2025, lakini nimeambatana na katibu wangu dada Wilkista Chibune kwa pale.
Amina.
Huyo ndio mtendaji wa mambo yote. Lakini pia nimeambatana na kiongozi wa idara ya Women Ministry dada Milka Yembe, tuko naye.
Asante.
Nashukuru sana kwa hii company, kwa tunafanya kazi kama timu. Pale Mwenge pana timu ya vitu vikubwa vitatu. Kuna Women Ministry, kuna Women of Faith na kuna Dorcas, lakini wote wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo na kiongozi pia wa kwaya Women of Faith, dada Upendo upo. Unasikia? Unaona alivyochangamkia watoto.
Huyu ni mtu ana watoto anamfahamu.
Yeah. Lakini pia nina kamati yangu, wanakamati wote wa Dorcas, naomba nisimame, Naomi, Neria. Yule pale ni mwanakamati, lakini yule mimi namuita ni bosi wangu kwa sababu huyu ndiye ananifundisha kazi ya Dorcas. Amekuwa Dorcas miaka karibia sijui 9, 10. Kwa hiyo mimi ni dogo, ananiita dogo. Kweli ni dogo, ananifundisha kazi. Ni bosi wangu kwenye kazi ya Dorcas.
Amina.
Pamoja ni mwanakamati. Lakini na kiongozi huyu ni wa maombi, yaani mambo yakiwa yanaenda vizuri, maandalizi nini, yeye anasimamia kwenye mambo ya maombi na mambo mengi sana ya pamoja.
Amen.
Sasa huyu ndio tunasema yule nani kipepeo ambaye anashughulika kwenye mambo mbalimbali, yani si nisemeje kwenye Nimuite nani? Lakini ni mtu kiungo muhimu sana katika kazi, anatumika sana. Dada yangu huyu, ukisikia mambo ya fedha na utawala wa fedha, yuko hapa Mama Kerari. Kwa hiyo nimeambatana nao, lakini pia tumeambatana na wanakwaya wa Women of Faith ya wote, simameni wanakwaya wote. Lakini na wote na pamoja na wanachama wa Dorcas. Hili ni kundi dogo tu katika Dorcas ambalo limefika, wengi wamebaki. Sisi tumekuja pia tu kama wawakilishi leo kwa ajili ya kutembelea hapa. Wengi walitamani kufika, lakini majukumu mbalimbali wameshindwa. Basi Mungu awabariki.
Amen. Asante
Kwa hiyo hiyo ndio timu ambayo leo nimeambatana nayo. Nimesahau watu muhimu sana. Leo kwa kweli tumeambatana na wanahabari wetu ambao ni Mwenge Media. Mwenge Media tunaye Don yuko pale ambaye ni kijana wetu wa Mwenge ni upande wa media, lakini tunaye Yohana naye pia yuko upande wa media. Najua Yohana amejipanga, anasema eti baadaye atatu interview. Kwa hiyo tutakuwa na interview kidogo.
Sawa.
Lakini tuko na kijana wetu mwingine, nani jina Enoch, yeah, Enoch. Tuko na hii ni Mwenge Media, tumeambatana nao pamoja kwa ajili ya matukio, wote wao katika kazi ya Mungu.
Amen.
Kubwa zaidi ni uinjilisti. Na hata wa vijana wanapokuja kuchukua hizi taarifa ni kwa ajili watakapokuwa wanazirusha watu wawiwe waone kwamba kumbe kuna kundi linafanya kazi ya kwenda kutembelea watu wenye mahitaji mbalimbali. Lakini kuwavutia watu wale wasiopenda kufanya kazi pia wafanye kazi ya Mungu.
Amen.
Lakini pia ni ukombozi kwa watu wengine ambao watasikia kile tunachojifunza hapa wapate kuokolewa.
Amen.
Wote tuko katika kazi ya Mungu.
Mwalimu, sawa eh? Watoto. Mwalimu. Watoto. Mwalimu. Hakuna mtu anasema mwalimu huko amelala. Watoto. Mwalimu. Watoto. Mwalimu. Ehe, nimekupata na wewe. Mimi nilikuwa nahangaika, nilikuwa sijawaona, sikujua hata huko. Yaani mwalimu anapoandaa somo lazima wajue wanafunzi. Kama unafundisha darasa la pili, utaandaa kitu cha darasa la pili. Kama unafundisha darasa la nne, utaandaa kitu cha darasa la nne. Sasa mimi nikawa sijui, nasema watoto wakoje, kumbe ni watoto wazuri kiasi hicho, ni watoto mnaelewa kiasi hicho. Sasa hapa nataka ushirikiano, nikisema kitu fulani mseme na nyie mfanyaje? Mseme. Haya, semeni amina.
Amina.
Jamani, mmenishinda. Haya, mimi nawaletea kisa kizuri cha kwenye Biblia, kinatoka Wafalme wa Pili 5 fungu la kwanza mpaka la 19. La kwanza mpaka la 19. Hilo yani hilo fungu au hayo nayotaka kuwa nani, ni hayo yote nimeyafupisha hapa. Hata kama mtu anatusomea ni haya hapa, sawa eh? Wafalme wangapi? Wa pili bwana. Wafalme wangapi?
Wa pili.
Sauti zimeshuka. Wafalme wangapi?
Wa pili.
Aha. Fungu la ngapi?
La kwanza.
Niangalie. Fungu la ngapi?
La kwanza.
Mpaka la 19. Haya, naanza hicho kisa. Hicho kisa ni kizuri sana. Mimi nakipenda kwa sababu kinamuhusu mtoto kama nyinyi, sawa eh? Aha. Yule mzee wa masuti yuko wapi? Aha, upo eh? Nitakutumia sana. Sasa kisa hiki kinamuhusu jemedari mkuu wa huko Sham. Alikuwa anaitwa Naamani. Anaitwa nani? Naamani. Siku moja wakati nawafundisha watoto, baada ya kusema Naamani, wao wakaniambia mwana Amani. Nikamwambia semeni Naamani, mwana Amani. Ah, jamani. Naamani, mwana Amani. Sasa ngoja niwasikie nyie. Naamani.
Naamani.
Ah, nyie mnaelewa. Sasa huyu kiongozi wa Sham huyu alikuwa ni jemedari mkuu.
Wa majeshi. Mmewahi kuona wanajeshi eh? Lakini sasa ukishasikia lakini kuna hatari. Lakini alikuwa na ukoma. Alikuwa na nini?
Ukoma.
Nani amewahi kuona ugonjwa wa ukoma? Amuujui eh? Ni ukoma ulikuwa ni uko zamani ndio ulikuwa umetawala, ulikuwa ugonjwa mbaya. Sasa ngoja niwaonyeshe tu huo ugonjwa wa ukoma ulivyo. Ugonjwa wa ukoma, mtu anakuwa na mabaka mabaka mwili mzima. Mtu anakuwa na mabaka baka mwili mzima. Anakuwa hapa baka, hapa baka, hapa baka, hapa baka, hapa baka, hapa baka. Hebu na nyie muonyeshe hapa baka, hapa baka, hapa baka, hapa baka, mwili mzima. Lakini huyo mgonjwa wa ukoma pia yale mabaka yalikuwa yanafanya mpaka macho yanakaa hivi. Unaona mtu akiwa na macho hivi ni mazuri hayo macho? Ndio nawaangalieni hivi na watoto nawaangalieni. Macho mazuri hayo? Sio mazuri, haupendezi, unakuharibia sura, unakuwa na mabaka mabaka mengi. Lakini pia ulikuwa unafanya mtu anakuwa na vidonda kwenye miguu, vidole vya miguu na vidole vya mikono. Sasa vile vidonda vile vikizidi sana, vidole vinakatika, vinadondoka. Hawajijui, maskini ya Mungu, hawana habari, hawakuna maumivu, ila tu wanaona vidole vinafanya nini? Vikidondoka, mtu anakuwa yuko hivi, alafu kutembea unatembea hivi vibaya, si ndio? Ni ugonjwa mzuri, ugonjwa mbaya?
Mbaya.
Ugonjwa mzuri, ugonjwa mbaya?
Mbaya.
Sasa huyu jemedari, tumeshaelewa ugonjwa. Huyu jemedari huyu wa vita katika hiyo nchi ya Shamu akawa na nani na ukoma ukaanza kumwingia, lakini ni jemedari wa vita, ana mahela, ana uwezo mkubwa mzuri, Na wakawa na msichana wanakaa naye mle ndani, anawasaidia kufanya kazi za ndani, mtoto mdogo kama nyinyi, mtoto mdogo akawa anafanya kazi. Sasa yule jemedari anakuja na ujemedari wake, anakuja anakuja anakuja, akifika kwenye kiti pale anafanya nini? Anakaa, leteni chakula, chakula kinaletwa, lakini akiangalia huku na huku, vidole labda nani mabaka usoni, au alikuwa hajisikii vizuri, kwa hiyo anakula kwa tabu. Yule mtoto, alafu nitauliza maswali, si ndio? Yule mtoto akamwangalia, akamwandalia chakula, alafu akamwangalia, akaona baba hana nini? Hana raha. Mtoto yule alikuwa na upendo, mtoto yule alikuwa na huruma, alikuwa na upendo na vile vile alikuwa na nini? Na huruma. Jamani, mtoto yule alipomuona baba yake amekaa mezani hana furaha, akaenda kwa bibi yake kama alivyo bibi yenu huyu, akaenda kwa bibi akamwambia, bibi, bibi, nataka nikuambie kitu. Bibi akamgeukia, unasemaje mwanangu? Unasemaje wewe? Nataka nikuambie kitu. Kitu gani mwanangu? Haya, niambie mjukuu wangu mpendwa. Yaani nyinyi na nyinyi mkienda kwa bibi yenu si ndio mnaendaga hivyo? Alipofika pale kwa bibi akasema, bibi, kule kwetu tulikotoka Israeli kuna nabii ambaye anaponya. Kuna nabii ambaye anafanya nini? Anaponya. Hata huyu babu akienda kule atapona. Umeiona hiyo imani? Na nyie mambo mnayojifunza hapo, wasaidieni watu. Akawasaidia kwa sababu aliwapenda, alimpenda bibi yake na babu yake na mama yao na watu wote walioko ndani. Akatoa hiyo siri kwamba kwetu huko tulikotoka kuna nabii ambaye anaponya, ila baba akienda kule lazima atafanya nini? Atapona. Bibi kasikia, na sijui na watu wengine walisikia habari. Baadaye hatimaye zikamfikia mwana Amani. Zikamfikia nani? Naamani. Zikamfikia nani?
Naamani.
Zikamfikia nani?
Naamani.
Ehe. Naamani aliposikia akaenda kwa rais wake, akaenda kwa rais wa huko kwao, akaenda kumwambia kwamba eti kuna habari zinasema hivi, katika nchi ya Israeli kuna nabii anaponya. Mkuu wa nchi kwa sababu anampenda sana Naamani, na Naamani alikuwa anafanya kazi nzuri, akaandika barua. Alipoandika barua akasema, hii barua sasa Naamani, nenda, nenda akakuponye, ili utakaporudi jeshi letu likae vizuri. Habari imetoka kwa nani? Kwa msichana, kwa binti, kwa mtoto mdogo kama nyinyi, lakini imefika mpaka kwa rais wa nchi. Barua ilipoandikwa, Naamani alipoipata hakuchelewa, akapanda magari yao. Wakati huo yalikuwa ni mafarasi wanapanda. Sasa tunaendesha, tunaendesha na nyinyi sasa tunaenda pamoja. Sasa ndio wakaanza kazi, huyu anaondoka, Naamani anafanya nini? Wewe sijakuona, twende twende twende, endesha. Safi safi safi. Wakaendesha, wakaendesha magari, nakwambia Naamani ndio nakwambia, hey, na jemedari wote wakafika, wakafika salama. Walipofika kule, Naamani akapeleka barua hii kwa mkuu wa nchi yani Israeli. Mkuu wa nchi akaisoma, he, unataka nimponye huyu nani mwenye ukoma, mkuu wako wa jeshi. He, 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 he. Haya mambo, huyu anataka vita, huyu anataka nini? Vita. Akakasirika, alichokifanya akararua nguo zake. Eti unaogopa vita, unararua nini? Nguo. Ilikuwa ndo kanuni yao. Akararua, akayatupa huko manguo yake. Hasira zimempanda, anawaambia watu, kwa nini? Kwa nini huyu anataka tugombane? Eti anasema mimi nimponye, mimi ni daktari, mimi ni nani mpaka nimponye? Sasa kwa bahati nzuri, yule nabii Elisha ambaye yupo katika nchi ya Israeli akasikia, akafanya nini?
Akasikia.
Akasikia kwamba mfalme kararua nini? Vazi. Akasema, ehe, mwambieni mfalme atulie, mwambieni rais wetu huyu atulie, aje hapa. Na namtaka huyo mtu aliyekuja na ukoma, mwambie aje hapa, nabii yuko hapa. Naamani alipoambiwa kwamba nenda kwa Elisha, akachukua tena yale magari yake na mafarasi. Safari inaanza, twende. Wakaanza kwenda. Napenda mimi. Wakaanza kwenda, napenda jamani, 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 Naamani. Naamani akafika. Naamani akafanya nini? Akafika nyumbani kwa Elisha. Sasa kwa sababu yeye ni jemedari wa vita na manyota manini, akateremka pale, wakamkuta kijana yuko mlangoni hapo kwa nabii Elisha. Wakamwambia hivi, mwambie Elisha kwamba mkuu wa majeshi ya kule Shamu amekuja, yupo hapa nje na magari yake kama unavyoyaona. Yule kijana mbio akaingia ndani. Baba, mzee Elisha, mzee Elisha, uko nje nakwambia leo yamekuja magari, kuna mtu ana manyota ameniambia anakuita uende nje. Elisha akasemaje? Habari zake ninazo, ila mwambieni kwa mamlaka ya Mungu aende kwenye mito, kwenye mto huo, mto unaitwa Yordani, aende mto Yordani. Akifika kule kwenye ule mto wa Yordani akaoge. Akaoge mara ngapi? Makofi jamani. Akamwambia nenda ukaoge mara 7. Eti Elisha yeye hakutoka wapi? Nje. Akakaa mle mle ndani, anaendelea, sijui alikuwa anaimba Bwana sifiwe. Nenda akamwambia akaoge mara 7, Bwana sifiwe. Akaendelea na mambo yake. Sasa yule mjakazi akatoka nje akasema hivi, amesema eti uende ukaoge, ukaoge Yordani, ukaoge mara ngapi? Mara ngapi ni saba. Ukaoge mara 7. Aliposikia hivyo sasa, hasira Hasira zikapanda kama lile lisimba lile sasa limekasirika, umekutana nao lile lenye manyoya, lile lenye manyoya lile. Akakasirika, kwa nini aniambie niende nikaoge kwenye mto mchafu? Na kwa nini asitoke humo ndani aje tusalimiane? Kwa nini asinishike akanikamata kamata humu kwenye ukoma wangu kwenye nani ukapone? Yeye ananiambia nikaoge tu mara saba tena kwenye mto Yordani. Ina maana mimi ni mchafu, nikienda tena kwenye mto wenyewe na wenyewe mchafu, si afadhali tu ningeenda kuoga kwenye mito ya kule Dameski. Hasira zikapanda. Watu waliokuja nao waliokuwa na wenyewe wanafaidi kwenye yale magari yake, unatamani twende kwenye yale magari yake, twendeni tu. Waliokuja pamoja na yale magari yake, waliokuja na yale magari, na wao wakasema hivi, sisi hatujapanda magari bure, huwezi ukapata gari la mtu bure. Wakamwambia hivi, mzee njoo sasa, njoo sasa mzee baba wewe, njoo mzee baba, mzee Naamani huyu. Sasa walipo nani, sasa huyu ndio mzee Naamani mwenyewe. Kwa hiyo sasa walipofika wakaanza kumwambia, baba mzee, afande, afande, na wewe piga, nyosha, safi. Unaona, lakini unaona amenyosha kwa udhaifu, kwa sababu yeye kwanza ni mkoma, unaona, lakini ameipokea saluti kwa shida shida tu. Sawa, vizuri sana mzee Naamani. Sasa amna kwenda. Sasa mzee Naamani akaambiwa aende, wakamwambia mzee, twende hivi, wangekuambia ufanye vitu vikubwa, si ungevifanya? Sasa kitu kidogo tu mzee, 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 kitu kidogo tu, yani uende tu ukaoge, yani ukaoge. Karibu wamwambia tu, utoto uchafu wako tu ukoma ukoma, utaenda kaoge, wanataka wamwambie. Lakini Naamani akaambiwa kwa upole tu kwamba nenda ukaoge. Akakubali. Haya, sasa safari inaanza tena, twendeni, tunaenda Yordani. Sasa hivi safari ya wapi? Yordani. Wewe mbona uende? Twende Yordani. Yordani jamani, Yordani jamani. Sasa tukafika katika mto Yordani. Mambo ya Yordani yalivyokuwa ni kama haya hapa yafuatayo. Alafu kama kana homa. Walipofika Yordani, sasa tegemea hii rafiki yangu, tegemea hili. Walipofika Yordani, mzee akaambiwa sasa, mzee oga, oga, Haya, mwambieni zama. Zama. Mwambieni zama. Zama. Zama, zama. Zama, zama. Mzee kudu ya kwanza hilo, atumwi, ameamka. Mzee kakasirika, usicheke. Ukoma unao. Eti utachekaje wakati una ukoma? Eti utachekaje? Utachekaje wewe una ukoma, macho yako hivi, mabaka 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 yote hapo. Hakucheke, kanuna. Sasa sunaona amekasirika. Akiwa amekasirika, mwambieni mara nyingine, zama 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 zama. Zama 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 zama, kutu. Nyanyuka, pu. Mara ya ngapi hiyo? Mzee jiangalie. Jiangalie. Jiangalie mikono yako. Mzee, bado unao? Akajikuta nao. Hasira zikazidi kupanda. Hasira hizi sio za hapa tu. Hasira zingine anamkumbuka yule mtoto aliyemdanganya kwamba njoo kwetu utafanya nini? Utapona. Nikirudi nikimkuta kule yule mtoto na ukoma wangu, mtoto atafanyaje? Mwambieni tena. Zama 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 zama. Kudubu. Ya ngapi hiyo? Yule mtoto atanitambua, manake naona hali ni mbaya. Mwambieni zama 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 zama. Nyanyuka. Ya ngapi hiyo? Ya nne. Unajisikiaje? Raha, ukoma bado upo. Unajisikiaje? Mzee baba, mwambieni tena. Zama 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 zama. Nyanyuka. Ya ngapi hiyo? Ya tano. Mzee, sasa itakuwaje? Mara zote sasa hii tunaenda ya ngapi? Hii ya ngapi? Si mumwambie sasa. Zama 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 zama, uko zamia kabisa. Nyanyuka. Ametoka ya sita. Umepona hujapona? Hajapona. Sasa yule mtoto Nikimkuta kule nyumbani kwangu anakula ugali, ataona cha mtema kuni. Sasa mzee, umeshafanya mara zote sita, si umalize basi, malizia tu ya mwisho, hata kama utakuwa lakini malizia tu ya mwisho mzee, niangalie basi, malizia, malizia, msimu mwambie basi, zama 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 zama. Ibuka, amepona. Ruka ruka, amepona. Na nyesi mruke ruke, amepona, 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 na ruka ruka. Haya, kaeni. Amina. Jamani, tumegundua kwamba Naamani amefanya nini? Amepona. Na yule msichana kwao atakuwa amefanya nini? Amepona. Wengi tunapona. Kupona kwa mzee Naamani, mwana Amani, kutasababisha mpaka yule msichana apone, wale waliomsindikiza wapone. Sasa akatamka maneno haya, kaa chini. Maneno ya Naamani baada ya kupona. Maneno ya Naamani baada ya kupona yalikuwa matamu. Tuyasikilize, ambayo nitaulizia sasa maswali. Alisema, hakika sasa najua ya kuwa hapana Mungu katika dunia hii yote ila katika Israeli. Semeni amen. Amen. Semeni amen. Amen. Wokovu umepatikana kwa nani? Kwa Naamani. Wokovu utapatikana kwa wengi, hata wale walioshuhudia wokovu kwao ulikuwa umefanya nini? Umepatikana. Nauliza maswali. Somo langu limeishia hapo. Nani anataka niendelee tena na somo? Haya, nauliza maswali na nyie mnijibu. Naamani alizamishwa kwenye mto gani? Wote? Yordani. Makofi jamani. Swali namba 2. Naamani alizama mara ngapi? Wote. Mara ngapi? 7. Mara ya ngapi? Mara ya ngapi? Mara ya ngapi ndio ukoma ukatoka? Hehehe. Wote. Mara ya ngapi? 7. Mara ya 7. Makofi jamani kwao. Niambie
na tena. Amina. Watoto, mmefurahi? Mmefurahi? Ndio. Kwa kisa kizuri? Ndio. Sasa tumpashie na sisi dada Grace makofi matatu. 1, 2, 3. Tena. Sante. Amina. Basi Women of Faith tupate wimbo mmoja.
Twende.
Haleluya. Haleluya. Waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni. Haleluya. Haleluya. Johnny Mutika, Johnny Mache, ama Johnny mbinguni. Ha, Johnny, ha, haleluya. Waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni. Haleluya. Haleluya. Katika nchi ile ya amani mbinguni. Nao haleluya. Waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni. Haleluya. Haleluya. Katika nchi ile ya amani mbinguni. Na hao waliokombolewa, Watafika Sayuni wakiimba, wakiimba, watakwenda wakiimba haleluya. Mwalimu, fanya kazi yako. Waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni, watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha katika nchi ile ya amani mbinguni. Watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha, waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni, watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha katika nchi ile ya amani mbinguni. Furaha ya milele itakuwa, itakuwa juu ya vichwa vya wateule. Watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha, waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni, watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha katika nchi ile ya amani mbinguni. Watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha, waliokombolewa na Bwana watafika Sayuni, watakwenda wakiimba haleluya kwa furaha katika nchi ile ya amani mbinguni. Amina. Haleluya. Basi tukae, keki yetu imeshaandaliwa. Ndio nataka kate keki. Sasa tunataka asome hiyo keki imesemaje. Rudia tena. Aha. Asiyeimba hali, asiyeimba keki, asiyeimba hali. Makofi. Analishwa nani P, yani bibi amlishe P. Nitaelekea mic. Wewe tumeimba, tumeimba wote. Basi bibi atachukua keki atamlisha P na P atamlisha yeah. Yes. Unageuka hivi, unapata picha yako nzuri. Wow. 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 Hey, Waziri Mkuu. Wow. Aha, mama mchungaji. Nani? Njoo ule keki. Naomba uje ule keki. Na dada yule mwingine yuko wapi? Anasumbua. Njoo. Wow, kafika bibi. Haya. Sasa naomba wale wawakilishi. Haya, na mimi. Na kiongozi wa idara Dorcas, mimi mwenyewe. Okay. Wow.
Asante. Basi ingine tutagawagawa, wengine wote mtapata jamani, msipate homa. Mtagawa lakini
Ukimweka kamanda una hatari.
yeah. Katibu anatakiwa bigibigi. Katibu lazima nimpe kubwa kubwa.
Na upendeleo.
Karibu tena. Oh, nimekupa kidogo.
Ndio vitu tulivyovifikisha katika kituo hiki. Kwa hiyo Bwana asifiwe sana.
Amina. Lakini pia na nyongeza, kwa wakati unaondoka kuna mtu akasema naomba na mimi unifikishie zawadi yangu ya mche wa sabuni.
Nimesahau. Hawa marafiki zetu tukafikiria tukasema tuwaletee hata cookies kidogo jamani. Lakini pia tumeleta na juice ndogo za Azam. Ziko pisi 24 si na 4 kitu kama hicho. Kwa hiyo watoto wetu pia baada ya kutoka hapa mtakuwa mnaendelea na kamrija kidogo kidogo.
Kwa hiyo akaleta kinani sabuni, lakini pia kuna mtu wakati tunaondoka tunapanda kwenye gari akasema kuna viatu vya watoto.
Sisi
tukasema hatuangalii, lakini tunabeba maana ni viatu vya vilivyo.
Kwa hiyo
Tuendelea wataangalia
vyovyote itakavyowezekana.
Yeah.
Naomba kwa niaba mwenyekiti shika ili tukabidhi kidogo.
Haya, njooni, njooni. Njooni, njooni mpokee. Njooni
Pokeeni hivyo hivyo. Pokeeni ehe.
Asanteni sana.
Asanteni
sana.
Watoto wote mbinguni yupendo sifu msifu e watoto wote Mungu ni upendo. Tumikeni e watoto wote mupendo yupendo. Tumikeni e watoto wote Mungu ni upendo. Nafikiri waongoze wewe.
Anaongoza kaka yangu.
Haya kaka, karibu uongoze programu yetu ya leo. Sasa kamera zitakumulika na wewe una machungwa. Haya kaka, karibu. Amina.
Naenda kuwatajia fungu kutoka Mathayo 5.
Amina.
Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani. Alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamwijia. Akafungua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Amina.
Amina. Amina. Amina. Mungu awabariki. Ehe. Ongeza sauti kidogo kaka mkubwa.
Kuwatajia mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Na misingi yake. Fundisho la kwanza ni fundisho kuhusu Mungu, lina misingi mitano.
Ongezeni sauti.
Kwanza, maandiko matakatifu. Ya pili, Utatu Mtakatifu. Ya tatu, Mungu Baba. Ya nne, Mungu Mwana. Ya tano, Mungu Roho Mtakatifu.
Amina.
Fundisho la pili ni fundisho
Amina.
Fundisho la tatu ni fundisho kuhusu uzoefu wa wokovu. Lina misingi minne. Wa kwanza, pambano kuu. Wa pili, maisha, kifo na ufufuo wa Yesu. Ya tatu, kupata wokovu. Ya nne, kukua katika Kristo.
Amina.
Fundisho la nne ni fundisho kuhusu kanisa. Lina misingi saba. Wa kwanza, kanisa. Wa pili, masalio na utume wao. Ya tatu, umoja katika mwili wa Kristo. Ya nne, ubatizo. Ya tano, meza ya Bwana. Ya sita, huduma na karama za kiroho. Ya saba, karama ya unabii.
Amina.
Fundisho la tano ni fundisho kuhusu maisha ya Kikristo. Lina misingi mitano. Wa kwanza, asili ya mwanadamu.
Ya pili.
Wa kwanza.
Amina.
Amina. Amina. Hebu tuwapashie hao watoto kwanza. 1, 2, 3. Tena ninaamini haya mafundisho makuu walionayo watoto, sisi watu wazima hapa hatuyajui. Uongo? Yaani kitu walivyokuwa navyo watoto hatuyajui. Na wala watoto leo wametufundisha neno kubwa sana. Yaani wametupa changamoto ambayo inakwenda kutufanya na sisi tukafanye nini? Watoto, Mungu awabariki sana. Leo mmetufundisha kitu kikubwa, bibi zenu na mama zenu mmetufundisha kitu kikubwa sana. Mungu awabariki sana.
Naomba niongeze dakika. Wewe kaka mkubwa, mmefika hamkufika mwisho juu ya hili. Kwa hiyo tunaenda na amri 10 za Mungu haraka.
Amri 10.
Amri 10.
Nitakuwatajia amri 10 za Mungu. Mungu akanena
maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu,
na apatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hatamhesabia kuwa na hatia
mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
wewe wala mwana wako wala binti yako
wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa
siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato
akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Amina.
Mimi ni mkurugenzi wa Wezesha Heartland Tanzania ambayo ni NGO, na NGO hii ya Wezesha Heartland Tanzania ndio inayomiliki Wezesha Children's Home. Katika makao haya ya watoto tunakaa na watoto yatima, lakini pia tunakaa na watoto wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tuko kwa ajili ya kuwapatia makazi, kuwapatia chakula, kuwapatia mavazi, Kuwapatia huduma za afya na pia kuhakikisha kwamba wamepata elimu na kuwapatia matunzo, kuwakuza wapate kuwa na tabia njema, lakini wapate kukua pia. Kwa hiyo tunawapa huduma hizo za makuzi na shughuli zote ambazo zinahitaji mtoto aweze kuzipata na haki zote za watoto. Ni kweli kwamba tumepokea zawadi nyingi. Tumepokea magodoro, tulikuwa hatuna magodoro, watoto walikuwa wanalalia magodoro lakini malaini sana. Tuliwahi kupewa na mtu magodoro aliyokwisha tumika ndio waliokuwa wanatumia. Kwa hiyo leo tumepata magodoro matatu mapya. Yaani tumefurahi na watoto wenyewe watafurahi kweli. Hapo wanajishawishi tu nani analalia godoro jipya leo. Lakini pia tumepata zawadi ya vyakula. Tumekula leo na wageni hawa kutoka kanisa la Mwenge, Dorcas kutoka kanisa la Mwenge na hawa kina mama wa Women of Faith nao kutoka katika kanisa la Mwenge na wanawake kwa ujumla kutoka kanisa la Mwenge. Wametubariki sana. Mpaka mtoto ametoa ombi, nimekumbuka mtoto ametoa ombi akasema warudi tena na siku wawe wanarudi. Watoto wanatamani wanawake hawa kina mama hawa wawe wanarudi kuwaona. Kwa hiyo wametuletea sabuni, wametuletea vitu vingi ambavyo tulikuwa hatuna na katika kuvitumia vitakuwa vimetubariki sana. Wito wangu kwa jamii ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia jamii, hasa watoto yatima, hasa watoto wasiokuwa na makazi. Wako wengi sana. Hata ukipita tu kule lile daraja la Ubungo unakuta kuna watoto wengi sana wako pale. Lakini ukipita maeneo maeneo unakuta watoto wengi sana wanasumbuka. Lakini hata mahali hapa ambapo tunaishi kuna watoto ambao tunawahudumia hawaishi katika makao haya, lakini wanaishi katika zile familia duni. Tunawafikia kule kule waliko, tukiwapelekea chakula, tukiwapelekea mavazi, tukiwapelekea mahitaji yote, ili kwamba watoto wale wanaoishi katika mazingira duni wapate kwenda shule. Kwa hiyo mimi wito naotoa kwa jamii yote ya Watanzania, wawe ni Wakristo, wawe ni Waislamu, wawe ni Wasabato, wawe ni watu gani, watoto hao wanatuhitaji. Kuna mtoto anajikuta ni yatima, amezaliwa mama akafa, hamjui baba yake. Mtoto huyu asipotunzwa na jamii anatunzwa na nani? Kwa hiyo tunawaita wa jamii wote, sisi ambao tayari tumeanza kuwahudumia, tunaomba jamii ione umuhimu wa kuendelea kutusaidia, kwa sababu hii ni huduma ambayo kwa hakika hatupati bajeti ya serikali kwamba inatuletea kitu fulani kutoka kwenye serikali. Serikali ikishakupa mtoto, wamekupa mtoto akijua kwamba wewe una uwezo wa kumtunza. Na sisi watoto hawa tunawatunza kwa kutokana na yale ambayo tunayapata katika jamii. Kwa hiyo mahali ambapo kuna taasisi au kuna mtu mmoja mmoja anayewatunza watoto walioishi katika mazingira magumu au watoto yatima, ni vizuri kumuunga mkono. Kwa sababu bila jamii kuniunga mkono, kama hawa kina mama walivyokuja leo kuniunga mkono, sina uwezo wa kuwatunza watoto hao. Watoto hawa tunawapata kutoka ustawi wa jamii. Na ikitokea kama kuna mtoto anaonekana katika jumuiya inayotuzunguka na anahitaji msaada huo, lazima ustawi wa jamii wajue, kuanzia kwenye ustawi wa jamii ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, wajue kwamba kuna mtoto yuko mahali, na lazima uwe na makaratasi ya kutoka kwenye serikali kwamba una mtoto unayemtunza. Kwa sababu kwa ukisema unakusanya tu watoto, wanaweza wakawepo wenye nia mbaya, wakakusanya tu watoto kwa ajili ya kuwafanyia mambo mabaya. Kwa hiyo sisi tunatoa watoto wote kwenye serikali. Kama wapo waliokuja ambao hawakupitia kwenye serikali, lazima tutoe taarifa kwamba tuna mtoto fulani na watupe kibali cha kukaa na mtoto huyo. Kwa kweli changamoto kubwa tulio nayo ni kwamba mahali hapa tunapoishi tumepanga, sio nyumba yetu, na mahali fulani itabidi tutoke katika nyumba hii. Lakini Mungu ni mwema sana, nimekupitia wadau mbalimbali wameweza kutuchangia na tukapata pesa ya kununua shamba. Tuna shamba ekari 100, shamba kubwa kwa ajili ya kuwatunza wao watoto. Na naomba nirudi nyuma kidogo. Sisi katika shirika letu hatuangalii watoto peke yao. Tunaangalia jamii ambayo haina makazi. Tunaenda kuangalia jamii ya wazee wasiokuwa na makazi ambao hawana namna kutunzwa, wanawake waliotelekezwa wasiokuwa na makazi. Tunaangalia pia wale ambao wanafukuzwa kwa ajili ya ukatili, wamepitia ukatili wa aina tofauti tofauti na wanahitaji mahali pa kuishi. Tunawatunza hao pia na kuona namna ambavyo tunaweza kuendeleza maisha yao. Lakini pia tunawatunza watoto yatima Na wale wasiokuwa na makazi, kwa sababu tunaenda kuangalia jamii kubwa ya watu wenye uhitaji. Tumeona umuhimu sasa wa kupata sehemu yetu wenyewe kwa ajili ya kujenga makazi kwa ajili ya makundi haya tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa sasa shamba tunalo, lakini tunahitaji ujenzi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza kutuunga mkono ili tuweze kupata ujenzi, kama ni mjenzi, kama anaweza kutupa pesa, kama anaweza kutupa vitu vyovyote vile ambavyo tunaweza kutumia katika ujenzi, tunamkaribisha sana kufanya kazi pamoja nasi ili kwenda kuwasaidia wale watu ambao hawana makazi.
Kwa majina naitwa Nakundwa Kivunge Malia, nimetoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Mimi ni kiongozi wa idara ya Dorcas, chama cha Dorcas, ambao leo wameamua kuja kutembelea katika kituo chetu cha watoto yatima kinachoitwa Wezesha. Kituo hiki tumeweza kukitembelea leo kwa sababu tumekuwa na fursa mbalimbali za kutembelea vituo vingine mbalimbali, lakini leo tukaona tuje kituo cha Wezesha kwa sababu hichi kituo tunakiita ni kituo cha nyumbani. Nikisema kituo cha nyumbani ninamaanisha ya kwamba tumekuwa tukienda katika vituo vya madhehebu mbalimbali ya Waislamu, wa Roman, wa Lutheran, lakini leo hichi kituo ni cha dada yetu ambaye anaitwa Esther Abayo, ambaye ni Mwadventista Msabato, ambaye ameamua kukaa na kutunza watoto ambao ni yatima kutoka katika maeneo mbalimbali. Kigezo ambacho tumeamua kukitumia, nasema siku zote unatakiwa uanzie Yerusalemu. Tumekwenda Galilaya, tumekwenda Samaria, lakini leo tukaamua kuanzia Yerusalemu ili tuweze na sisi kutoa huduma za ndani. Maana kuna huduma za ndani, kuna huduma za nje, lakini leo tumeamua kutoa huduma ya ndani. Kwa hiyo kwa ajili ya kufanya kazi ya uinjilisti tukaona tuanzie leo ndani katika kituo cha ndani ambacho ni kituo cha Mwadventista Msabato mwenzetu. Chanzo cha mapato ya msaada huu ni michango ya wamama. Wanawake wote kwa ujumla katika kanisa la Mwenge wana mfuko huu, mfuko wa Dorcas, wanachangia ile michango ambayo imekusanywa ndio imetuwezesha leo kufika katika hichi kituo. Na thamani ya vitu ambavyo tumeweza kutoa vinafika kama shilingi 1,068,000. Chama cha Dorcas kimekuwa na utaratibu wa kufanya hii kazi kila robo, na sio leo, ni miaka yote katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni huduma ambayo ni huduma endelevu ambayo inafanywa na hiki chama cha Dorcas. Kwa hiyo ni huduma ambayo ni endelevu, tunaifanya kila wakati na ndio imetupelekea leo kufika katika kituo hiki. Mipango yetu ya baadaye, chama hiki kazi yake kubwa ni kugusa wahitaji, wagonjwa, yatima, wajane, wafungwa kwa sehemu mbalimbali. Katika robo zilizopita tumekwenda katika gereza la Kimbiji, kule tukaona wafungwa, lakini tukaenda hospitali ya Mloganzila ambako pia tuliwaona watoto wenye vichwa vikubwa. Lakini haikutosha, tukasema wahitaji wako wa aina mbalimbali. Tukaenda mwezi uliopita wa tano, tumekwenda katika bunge letu la Tanzania. Kule kuna wabunge na mawaziri, wale ni wahitaji kwa sababu wanamhitaji Kristo. Na sisi tulikwenda kufanya uinjilisti kule, tulikwenda na vitabu ambavyo tulivigawa na tuliona kwamba watu wana kiu ya neno la Mungu. Vile vitabu viligombaniwa kiasi cha kwamba tuliona kwamba vitabu vilikuwa vichache, havikutosha. Kwa hiyo wahitaji wana aina tofauti tofauti. Kuna wahitaji wa vyakula, wa mavazi ambao ni yatima, lakini kuna wahitaji kama hawa wabunge na mawaziri ni wahitaji wa neno la Mungu ambao walikuwa wanahitaji wapate kitabu. Hichi kitabu tunajua kwamba akikisoma waziri, akikisoma mbunge, siku moja atatambua neno la Mungu na ataweza kuongolewa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuwafikia wahitaji wa aina zote katika uinjilisti. Shuhuda ni nyingi sana, shuhuda ambazo zimetolewa ni nyingi sana, kwa sababu wengi ambao tumekuwa tukifanya kazi, kuna ambao wamebatizwa na mpaka sasa hivi wako kanisani, ambao tuko pamoja nao, ambao tulikwenda kufanya kuwapelekea mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi. Baada ya kuguswa, maanake unapompelekea mtu ujumbe wa neno la Mungu, umguse katika mahitaji yake. Huwezi ukamwambia mtu njoo nikuhubirie neno wakati ana njaa hajala.
Huwezi ukamwambia mtu njoo kanisani wakati hana mavazi, hajavaa. Kwa hiyo unapomgusa katika yale mahitaji yake ya kibinadamu katika jamii, yale yanampa mvuto ya kwamba hawa watu wanaofanya hii kazi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo wanavutwa kwao, na ndicho kilichowapelekea wao kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato na kuwa pamoja nao kanisani kwa sababu ya kupitia hii kazi ya Dorcas ya kuwafikia wahitaji. Napenda kuambia jamii inayoniangalia na watu wote ambao wako wanaotuangalia katika kufanya kazi ya Mungu, hebu niwaalike wote tufanye kazi ya Mungu. Najua hata katika vituo vyao sehemu mbalimbali wahitaji ni wengi sana kwenye makanisa tofauti tofauti. Leo tuko kituo cha Wezesha, lakini najua eneo la wahitaji ni kubwa. Kuna Mwenge, kuna hapa Bagamoyo, kuna Kinondoni, sehemu mbalimbali. Jitoe kwa Mungu, peleka kitu chochote, nunua mche wa sabuni peleka, nunua mafuta peleka, nunua dawa ya meno peleka, nunua kile chochote unachoweza kukipata na kupeleka. Lakini kwa kituo hiki cha Wezesha kuna ujenzi ambao unaendelea, ambao huu ujenzi utaigusa jamii kubwa ambayo watu watapata hizi huduma. Na katika hicho kituo kitakapokuwepo, si tu kwamba watakuwa wakila na kuhudumiwa, watakuwa wakijifunza neno la Mungu, jinsi ya kumjua Yesu na kujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo niwakaribishe wote wale ambao wanawiwa kuchangia. Kuna vituo vingi vya kuchangia. Changia kwenye kituo chako mahalia, changia pale unaona unaweza kupafikia ili uweze kufanya kazi ya Mungu kupitia kuigusa jamii.
Naitwa Spence Rosa. Asanteni sana kwa kutuletea zawadi. Mungu awabariki, mrudi tena.
Uketie mahali pa juu sana mbinguni, pa haki palipoinuka, na duniani ndipo ilipo miguu yako Mfalme. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante kwa majira na nyakati kama hizi tena.
Amen.
Tumekuona ukiwa pamoja nasi toka tulipoanza safari yetu, tukitokea pale kanisani, umetushika kwa mkono wako wenye nguvu, lakini umetufikisha hapa tena tukiwa wazima na wenye afya. Baba, jina lako lihimidiwe.
Amen.
Tunafurahi Baba tulipofika mahali hapa, tumenyenyekezwa na kila tulichokutana nacho mahali hapa. Upendo, amani, furaha tulioikuta mahali hapa tumenyenyekezwa nayo sana Baba. Asante hata tunapoendelea kujikabidhi mikononi mwako, napoendelea kuwaleta watoto hawa Baba, tumewakabidhi mikononi mwako. Neno lako katika Marko 10 mstari wa 14 umesema waache watoto wadogo waje kwangu kwa kuwa ufalme wa mbinguni wa kwao.
Amen.
Ndivyo tunavyoacha watoto hawa mikononi mwako Mungu. Naomba ukaendelee kuwalinda, ukaendelee kuwapigania, ukaendelee kuwashika kwa damu yako iliyo na thamani.
Amina.
Watetee Mungu, waponye na dunia iliyojaa dhambi, dunia inayowatafuta watoto kuwaharibu. Mungu, watoto hao wakawe mikononi mwako.
Amina.
Maisha yao na kila kilicho chao nimekabidhi mikononi mwako. Lakini pia umesema tuwalee katika njia iwapasayo na hawataiacha mpaka watakapokuwa watu wazima. Tumeona Mungu malezi ambayo mahali hapa, tumeona wakimuinua Mungu katika mambo mengi. Tumeona wamefanya mengi ambayo kibinadamu hata sisi watu wazima tumekuwa hatuyawezi.
Baba, malezi haya wakakue nayo hata watakapokuwa watu wazima, yataendelea kukaa ndani ya vichwa vyao.
Amina.
Lakini unapoendelea kuacha mikononi mwako, umesema wamshike sana yule elimu, wala simwache aende zao, kwa kuwa huu ndio uzima wao. Baba, napoendelea kuwakabidhi watoto hao, wakaendelee Mungu kuwa na akili, ukawainua watakapokuwa darasani wakawe vichwa na kama wasiwe mikia.
Amen.
Hata zile hatima zao Mungu ambazo nimeona kila mmoja hapa akitamkwa kwa jina lake, mwingine daktari, mwingine waziri mkuu, na wengi, kila mmoja na hatima yake. Mungu, naomba ukaitimize sawasawa na wanavyotamka.
Amina.
Katika jina la Yesu, endelea kutawala maisha yao ukiwa kiongozi wao. Zaidi Mungu, watenge mbali na dhambi kama ulivyoitenga kaskazini na magharibi. Lakini Mungu, maneno yao na mawazo yao akapate kibali mbele zako Mungu.
Amina.
Katika jina la Yesu tunaponyenyekeza sasa, tunaondoka tukirudi majumbani kwetu. Tawala njia Mungu na safari, wewe ukawa kiongozi.
Amen.
Katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru, amen.
Amina.
Naitwa Spence Rosa. Asanteni sana kwa kutuletea zawadi. Mungu awabariki, mrudi tena.
Na mtazamaji na msikilizaji, tupo live kutokea Nzinga, Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ambapo tumeweza kufika katika kituo hiki cha watoto yatima, na lengo la kuweza kufika katika kituo hiki ni kuweza kutoa huduma mbalimbali ikiwemo magodoro, sabuni, mafuta na vitu mbalimbali ambavyo vitawawezesha kuhakikisha kwamba maisha yao ya kila siku yako vizuri. Nikiripoti kutokea katika eneo hili la Nzinga, Bagamoyo, mkoani Pwani. Mimi ni Enoki Daudi, mjukuu wa Peter.
Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Twende sote, twende sote, twende sote, twende sote, twende sote Sayuni. Hakika kweli, hakika kweli, tujiandae, tujiandae. Hakika kweli, tusonge mbele. Hakika kweli, hakika kweli, tusijechoka, tusijechoka, twende sote Sayuni. Hakika kweli, hakika kweli, tujiandae, tujiandae. Hakika kweli, tusonge mbele. Hakika kweli, hakika kweli, tusijechoka, tusijechoka, twende sote Sayuni.